Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kwa leo of course ningependa tumzungumzie Diamond Platnumz pamoja na familia zake katika drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Hivyo stay tuned mwanzo mpaka mwisho utaweza kunisikiliza, lakini vile vile utaweza kuenjoy story kasi kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini vile vile kutoka kwa wapenzi wake of course ambao wengi wao ilionekana kwamba atawaoa, lakini hadi kufikia mwisho hakikutimia kile ambacho watu wengi walikuwa wanaahidiwa. Bana, Diamond Platnumz alizaliwa miaka 30 iliyopita. Amekuwa ni moja ya wasanii ambao ameliinua sana game la Tanzania, lakini vile vile Afrika Mashariki. Mimi na imani katika nchi ambazo zinatuzunguka ikiwa ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, bila kusahau Sudani ya Kusini, ni nchi ambazo pia Diamond Platnumz amefanya mambo makubwa sana, na hata wasanii ambao pia wamehiti katika level hizo wamepitia mikononi mwa Diamond Platnumz asilimia kubwa. Hapa namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Harmonize, kuna wasanii wengine kama Zuchu, bila kusahau Maromboso pamoja na Queen Darleen ambaye kwa sasa pia naye yuko chini ya lebo WCB Wasafi akifanya vizuri na mtu mzima Diamond Platnumz. Yes, lakini hiyo sio kesi. Swala ambalo pia ni kwambie tutalizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao kwa Tanasha Donna. Ikumbukwa kwamba Diamond Platnumz mapema mwaka jana aliweza kupata mtoto na mwanadada kutoka pande za 254 Tanasha Donna, ambaye pia ningependa tumzungumzie hapa ndani ya G Media TZ. Lakini achilia mbali na hilo, Diamond Platnumz pia kwa nafasi nyingine tunamuona ametengeneza mahusiano thabiti kabisa na mzazi mwenzake kutoka pande za Afrika Kusini. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye alibahatika kupata watoto wawili, lakini si hilo tu, pia Diamond Platnumz kwa sasa tumemuona anamnyemelea pia mwanadada Hamisa Mobetto kutoka pande za 255. Lakini achilia mbali na hilo, Jokate Mwegelo pamoja na Wema Sepetu walikuwa ni mmoja kina dada pia ambao walikuwa na uhusiano na Diamond Platnumz, na hapa ningependa tuwajadili kwa pamoja kwa kile ambacho kinaendelea, kwa kile ambacho kinazungumziwa. Bana, kwanza ningependa tuzungumzie swala hili la Diamond Platnumz pamoja na mwanadada ambaye anafahamika Zari the Boss Lady kutoka Afrika Kusini. Ikumbukwe kwamba tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 ndio siku ambayo Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake Instagram alitangaza rasmi ya kwamba amevunja uhusiano na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilizua hisia tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile ni kitu ambacho kilizungumziwa sana kwa marefu na mapana, watu wengi wakihisi Diamond Platnumz atakwama katika game lake la mziki ambalo analifanya. Lakini mwaka mmoja baadaye, nikiwa na maana ya mwaka 2019, Diamond Platnumz aliona isiwe kesi. Siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kilizua maswali mengi kwa Tanzania. Lakini hiyo haikuishia hapo, hadi ilipofika tena mwaka 2020 katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, Diamond Platnumz pia aliweza kuwaposti wanawake wake wote ikiwemo Zari the Boss Lady ambaye hakuweza kuandika kitu chochote katika akaunti yake ya Instagram na hakuweza kumjibu chochote kuhusiana na swala hilo. Lakini mwaka 2019 pia kulikuwa na sitofahamu kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakati wa uzinduzi wa kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM. Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa kwanza kabisa kufanyiwa interview. Of course aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, vitu ambavyo ilionekana kwamba vimemkwaza, kwani Zari the Boss Lady naye baadaye alikiita kituo cha online TV cha Millard Ayo ambako aliweza kufanya mahojiano na aliweza kufunguka vitu vingi sana kuhusu Diamond Platnumz. Lakini vile vile Zari the Boss Lady alichokuwa anakifanya, alikuwa anamtuhumu Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa kwamba sio baba bora, lakini vile vile ni mwanaume ambaye kama amewatelekeza watoto wake, anayozungumza katika mitandao ya kijamii ni kama anajisafisha, hayana ukweli. Lakini Watanzania kwa upande mwingine walimuona Diamond Platnumz kwa yale ambayo alizungumza ndiye aliyekuwa sahihi, lakini vile vile kwa wengine walimtuhumu kwa yale aliyozungumza kwamba hakuwa sahihi na hakupasa kuzungumza vile kwa mwanamke ambaye kaachana naye. Lakini mwaka 2018 nakumbuka Zari the Boss Lady alikwea mpaka BBC akaweza kujadili vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, vitu ambavyo Diamond licha kwamba hakuvijibu, lakini watu wengi waliona kama Zari anamkosea heshima mzazi mwenzake kwa kwenda kujadili yale ambayo alienda kuyajadili BBC. Na kikubwa ambacho alisisitiza ni kwamba katika maisha yake ni bora afe kuliko rudiana na Diamond Platnumz. Lakini kwa mwaka 2020 stories zimegeuka baada ya Diamond Platnumz kuachana na mwanadada kutoka pande za 254 ambaye anafahamika kama Tanasha Donna, walibahatika kupata naye mtoto mmoja ambaye of course pia katika story za ndani ya G Media TZ siku ya leo tutapata wasaa wa kuweza kujadili na kuzungumzia kwa pamoja yale ambayo unatamani kuyajua kuhusiana na wawili hawa. Lakini kwa mwaka 2020 kumekuwa na tetesi bwana kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana, na story ambazo zimepop up the internet, story ambazo zimezungumziwa mchana na usiku. Lakini Zari the Boss Lady pia siku moja kupitia Insta live yake aliweza kuzungumza kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kujirudia maishani mwake. Alishaapa kwamba hawezi kurudiana na Diamond Platnumz, hivyo kama ambavyo aliahidi hawezi kutekeleza hivyo na hawezi kufanya hivyo, kitu ambacho Bongo Bongo wameweza kukipinga sana na kuzungumza kusema ya kwamba sio kweli. Lakini achilia mbali na hilo, siku chache zilizopita Zari the Boss Lady pia kupitia Insta story yake aliweza kushare na sisi picha ya gari ambayo aliweza kuandika kwamba "Thank you Diamond Platnumz for top up", akiwa na maana asante Diamond Platnumz kwa kuniongezea. Hicho ndicho kitu ambacho Zari the Boss Lady alikuja kukifafanua kwa undani zaidi na kusema yeye alikuwa na fedha na kuna aina ya gari alikuwa analitamani, na baada ya kuwasiliana na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz aliamua kutoa mkwanja na kumsaidia kwa ajili ya ununuzi wa gari hilo. Lakini za chini chini zinasema ya kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alitoa 100% kwa ajili ya ununuzi wa gari lile, lakini Zari the Boss Lady kwa upande wake ameweza kukataa kabisa, na wakati anazungumza na vyombo vya habari aliweza kukanusha na kusema swala hilo sio la kweli, Diamond Platnumz hawezi kumnunulia gari kwa kipindi hiki licha ya kwamba ni mzazi mwenzake. Na katika Instagram watu wengi wamekuwa wakijadili sana swala hilo. Alisema ya kwamba waachane nalo, kwani ni masuala ya kifamilia na hayawahusu. Hata kama Diamond Platnumz akimnunulia gari, basi hayo ni mambo ya kwake yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond, na kitu ambacho anakifurahia kwa wakati huu ni kwamba ameshamaliza, wameshatengeneza, kwa sasa wako peace, wanaishi kwa amani katika maisha yao. Lakini vile vile Diamond Platnumz kwa sasa anashiriki asilimia kubwa katika malezi ya watoto wake, kwani tumeona katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya zawadi ambazo amejaribu kuzisukuma kwa watoto wake, ikiwemo kitchen set ambayo siku moja alimtumia Zari the Boss Lady. Lakini vile vile tunamuona siku hizi yuko karibu sana na watoto wake kama Tiffah pamoja na Nillan ambao aliwazaa pamoja na Zari the Boss Lady. Hilo ndilo swala ambalo linapigiwa mstari katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari wamerudiana, lakini kikubwa ambacho anakisubiria ni janga la corona lipite ili waweze kusherehekea pamoja wakiwa na watoto wao. Bana, ni janga ambalo of course kwa Afrika Kusini mpaka sasa linatikisa. Kwa Tanzania, kutokana na heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kulimaliza swala hilo, lakini kwa upande wa Afrika Kusini mpaka sasa kuna watu zaidi ya 131,000 ambao wameripotiwa kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa siku ya jana na mtandao wa kutoa takwimu hizi ambao wanafahamika kama Worldometer. Waliweza kuzungumza kwamba Afrika Kusini mpaka sasa mambo sio shwari, hali ni mbaya zaidi. Ndio maana Zari the Boss Lady pamoja na Diamond mpaka leo hii wanashindwa kuinteract, kwani bado anga halijafunguliwa, ndege hazijaruhusiwa kusafiri katika nchi ya Afrika Kusini. Lakini vile vile tunasubiria baadhi ya shughuli kama mashule pamoja na michezo Afrika Kusini yaweze kuruhusiwa, kwani pande za 255 nikiwa na maana ya Tanzania kila kitu kimeshakaa sawa. Ndio maana watu wengi wanaomba Zari the Boss Lady aweze kudhihirisha hayo. Swala hilo pia lilijadiliwa na Juma Lokole ambaye ni moja ya wanafamilia Diamond Platnumz. Alizungumza kwamba wawili hawa wameshamaliza na huenda siku za karibuni tukaona pamoja, na ni moja ya couple ambaye anatamani kuiona pamoja wakipari wakisherehekea kwa namna ambavyo aliishi vizuri, lakini vile vile kwa namna ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa ni moja ya mwanamke ambaye kaitafuta heshima yake toka kipindi ameachana na Diamond Platnumz, licha ya kwamba alilalamika kwamba jamaa hashiriki katika malezi ya mtoto, lakini hakuonyesha utovu wa nidhamu kama baadhi ya wanawake ambao tunawaona mara leo na roll na mwanaume huyu, lakini vile vile kesho yuko na mwanaume huyu. Kwa upande wa Zari the Boss Lady amesema mpaka sasa ana miezi 7 hajashiriki tendo la ndoa na mwanaume yeyote. Hii ni maana ya kwamba toka mwezi Januari mpaka leo hii Zari the Boss Lady hajawahi kukutana kimwili na mwanaume yoyote, na hayo ni kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza yeye mwenyewe. Lakini watu ambacho anahoji ni kama mbona Zari the Boss Lady aliachana na Diamond Platnumz toka mwaka 2018, hivyo kwa mwaka 2019 ni mtu gani ambaye alikuwa naye katika mahusiano na ambaye alifanikiwa kushiriki naye tendo la ndoa kwa mara ya mwisho? Hicho ndicho kitu ambacho watu wanauliza katika mitandao ya kijamii, na inakuwaje azungumze kwamba kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 7 ambao tuko mwezi huu hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho pia kimezua maswali sana katika mitandao ya kijamii. Lakini aliyeshiriki naye pia kwa upande mwingine tumeona Zari the Boss Lady amemficha sana na hakuweza kumzungumzia katika mitandao ya kijamii. Bana, of course wawili hao wana story ndefu sana ambazo ningependa tukizungumzia siku ya leo, lakini kama tukizidi kuzizungumzia basi tunaweza tukamaliza hata lisali moja. Lakini Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwa sasa inasemekana wako pamoja kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na Juma Lokole, mmoja wa wanafamilia na mmoja wa watu wa karibu wa Diamond Platnumz, kwamba tutegemee kitu chochote kutoka kwa wawili hawa, na huenda hata tarehe 18 ambayo tunaisubiria siku ya kesho, kama Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wangekuwa wameamaliza, basi tungewaona watari wakisherehekea pamoja katika uzinduzi wa EP ya mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, pamoja kina mama ambaye anafanya vizuri sana katika game la taarab, lakini vile vile moja kina mama ambao of course wamezua heshima kubwa sana pande za 255. Lakini pia kuna mastori mengi kama ambavyo nimekuahidi siku ya leo. Pia tutaweza kujadili swala la Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, swala la wanawake wengine kama kina Wema Sepetu, lakini bila kusahau kuna mwanadada ambaye anaitwa Tanasha Donna ambaye tutakuja kufunga kazi siku ya mwisho na story yake kwa kile ambacho amekifanya ambacho Wema Sepetu alikizungumza. Bana, of course Wema Sepetu aliweza kuzungumza mambo mengi sana. Kuna kipindi chake ambacho kinafahamika kama Cook with Wema. Siku hiyo alikuwa amemwalika Lavalava, mmoja wa wasanii kutoka WCB Wasafi, ndipo ambako aliweza kumsimulia kile ambacho kilitokea baina yake na Diamond Platnumz, na hapo ilikuja baada ya Lavalava kumuuliza swali ya kwamba dada Wema, hivi ni nani ambaye katika maisha yako alishawahi kukuumiza zaidi? Akasema ya kwamba bosi wako ambaye ni Diamond Platnumz alishawahi kunifanyia vitu ambavyo of course siwezi nikasahau katika maisha yangu. Hapo Ndiko ambako Lavalava akaenda mbali zaidi na kumuuliza bana, bosi alikufanyia kitu gani? Wema Sepetu alisimulia na kusema ya kwamba hapo zamani za kale nilikuwa na jamaa wangu ambaye tulikuwa tunapendana sana, na kipindi kile baada ya kumuona Nasibu Diamond Platnumz ndo tukaanzisha mahusiano, na kipindi hicho nilikuwa na Diamond Platnumz, nilikuwa na mtu ambaye hatukugombana kwa lolote, nikiamini ya kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye nitakaa naye katika mahusiano imara ya mimi kuolewa kuwa kama wanawake wengine, na hivyo nikaamua niachane na mtu wangu ambaye nilikuwa naye kwa vurugu. Lakini vile vile jamaa of course hakuwa na nguvu kutokana na umaarufu ambao tayari alianza kupata Diamond Platnumz, ndio maana nikaamua niachane naye, na nilivyoingia katika mapenzi na Diamond Platnumz baadaye tukaja kugombana na tukaja kuachana. Hicho ndicho kitu ambacho sitakuja kukisahau katika maisha yangu, licha kwamba mpaka leo hii bado na hisia juu yake, lakini ni kitu ambacho hakiwezi kuzungumzika, kwani kitu ambacho hakiwezi kuendelea tena bana. Ni kwa mujibu wa Wema Sepetu alivyozungumza. Lakini vile vile katika kipindi ambacho Wema Sepetu aligombana na Diamond Platnumz alisha kuzungumza na kusema aliamua kumsupport Alikiba pamoja na Harmonize kwa kutumia nguvu nyingi sana ili kuhakikisha anamkwaza Diamond Platnumz, lakini ni kitu ambacho hakikumsaidia, kwani katika gari lake nyimbo ambazo alikuwa akisikiliza 90% ni nyimbo za Diamond Platnumz, na upekee huo alikuwa na utamani, kwani alikuwa anajua kabisa watu wanaomzunguka wanajua kwamba anamchukua Diamond, lakini kwa upande wake alikuwa anampenda, na ndio maana alikuwa anamsupport hata kisirisiri. Kwa katika gari lake alikuwa akisikiliza nyimbo zake, lakini vile vile anapoona Diamond akiperform sehemu yote basi anashindwa kujizuia. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Sepetu alizungumza, na anasema Alikiba pamoja na Harmonize ni watu ambao alimdisappoint sana, kwani alikuwa akiwasupport kwa nguvu kubwa ili tu kumkwaza Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Nasib ilikuwa tofauti, alikuwa haoni aliyokuwa anaendelea, na zaidi alikuwa akichapa kazi, alikuwa akifanya mambo yake, kitu ambacho kilizidi kumrudisha Wema Sepetu nyuma na swala ambalo lilizidi kumkwaza, na ndio maana akaamua kuyamaliza na Diamond Platnumz. Na pale ambako alifanya mazuri siku hizi anamsifia of course, hata baada ya ujio wa Zuchu. Ni mmoja wa wasanii ambao mwanzo alikuwa na sita kwa support, lakini kutokana na kutaka kumaliza utoto pamoja na mambo yaliyotokea hapo awali, ndio maana akaamua msapoti kwa 100%. Ndio maana Zuchu akaamua kumpa tiketi Wema Sepetu siku ya kesho aweze kuingia katika events, aweze kupati, aweze kusherehekea pamoja na kushiriki pamoja na Wema Sepetu katika kile kizuri ambacho amekiandika. Bana, hayo ndio mambo ambayo mwanadada alizungumza. Lakini kwa upande mwingine kuna mwanadada pia ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto, mmoja kina dada ambao pia walishakuwa katika uhusiano na Diamond Platnumz. Hamisa walikuja hadi kutungiana nyimbo ya Niache, nyimbo ambayo Hamisa Mobetto alionekana ya kwamba anakubali sana, lakini ni nyimbo ambayo aliandikiwa na Diamond Platnumz kwa kile ambacho alimfanyia. Bana, hicho ni kipindi ambacho Diamond kama alikuwa amepagawa vile baada ya kuachana na Zari the Boss Lady kutokana na kuzaa mtoto mmoja na Hamisa Mobetto. Hapo ndiko ambako jamaa alikasirika na kuamua kumwandikia nyimbo, lakini kwa upande wa Hamisa ameonyesha kiroho safi, na ndio maana siku ya kina baba duniani aliweza kumposti Diamond Platnumz na kumwambia kwamba tunakupenda sana mimi na mwanao ambao ni D Dylan, mtoto Diamond Platnumz aliyezaa na mwanadada Hamisa Mobetto, ambao kwa upande wa Chibu ndiye mtoto wake wa tatu, ambaye of course Diamond Platnumz siku hizi ameonekana wana ukaribu fulani hivi na mtoto wake. Ndio maana watu wengi wanahisi labda Diamond Platnumz pia anataka kuhamishia majeshi yake mwanadada Hamisa Mobetto ambao pia walishakuwa katika mahusiano, lakini za chini chini zinasema kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa yuko katika mahusiano na jamaa ambaye anafahamika kama Fred Vunjabei. Huyu ni mmiliki wa zile store maarufu mjini ambazo zinafahamika kama Vunjabei Store ambazo zinazungumziwa sana kila kukicha, na inasemekana jamaa ndiye ambaye kwa sasa yuko katika uhusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Mobetto kwa upande wake naye pia anaweza kukanusha sana swala hilo na kusema kwamba kwa sasa yuko mapenzini, lakini hawezi kumweka mpenzi wake wazi. Lakini kwa Diamond ilikuwa ni tofauti. Kwa mwaka 2018 tu baada ya kuwekewa ua jeusi na Zari the Boss Lady katika akaunti yake ya Instagram, kama nilivyokuambia mapema mwezi Novemba mwaka 2018 aliweza kumtambulisha mama la mama Tanasha Donna katika ukurasa wake wa Instagram na kusema huyu ndiye mpenzi wake, na of course ilionekana kwamba wanakula bata sana, na watu wengi katika mitandao ya kijamii walikuwa wanajadili na kusema kwamba Diamond Platnumz huyu mwanamke hana raundi naye, mwanamke ambaye story yake naye ya mahusiano ni ndefu of course, lakini nitakusimulia hapa ndani ya G Media TZ kwa kile ambacho kimetokea baina ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Bana, story yao ni ya kuchekesha kidogo. Tanasha anasema Diamond Platnumz hakuwahi kumapproach, walikutana tu akiwa Mtwara katika show ya Wasafi Festival, na hizo zilikuwa ni juhudi za Diamond Platnumz baada ya kumtumia tiketi ya ndege alikokuwa pande za 254. Tanasha baada ya kudondoka bana katika show ya Wasafi Festival iliyofanyika Mtwara, na kumbuka ilikuwa mwezi Novemba mwaka 2018, ndio mahusiano yao yalianzia hapo. Na kwa mujibu wa Tanasha alivyozungumza ni kwamba Diamond Platnumz siku ya kwanza kabisa ambao walikutana hakumvunjia heshima, kila mmoja aliishi kwa maisha yake na alikuwa anafanya mambo ambayo alikuwa anapenda. Lakini Diamond Platnumz akiwa beach Mtwara kule aliweza kuandika ya kwamba I love you Tanasha, na ile picha aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho baadaye kilimpelekea Tanasha kuwa na followers wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram, na hapo ndiko ambako Tanasha akajiona kwamba ndoto zake za kuja kuwa star zinatimia, kwani lengo lake kubwa ilikuwa ni kufikisha mziki wake mbali. Bana, Tanasha Donna Anaendelea mbali zaidi na kusimulia kwamba ilipita kipindi bila yeye mwenyewe kujitambua ya kwamba yuko katika siku za hatari, na hapo ndiko aliponasa ujauzito Diamond Platnumz na kubahatika kumpata mtoto ambaye anafahamika kama Nasib Junior, na hapo ndiko ambako chuki pamoja na maugomvi yalipoanzia yaliyopelekea wawili hawa kuachana kabisa, kila mmoja kuendelea na mishe zake. Tanasha anasema mpaka leo hii ni kitu ambacho of course kinamdisappoint sana, kwani anaona maishani mwake alifanya kosa kubwa sana, kwani alikuwa anatamani kupata mtoto na mtu ambaye wangaliweza kuishi katika mahusiano. Ndicho shangaa ni kwamba Tanasha siku ya juzi ameweza kutimiza umri wa miaka 25 tu, na tunafahamu kibongobongo of course umri huo ni bado ni mdogo sana kwa Tanzania hivi hivi kusikia, lakini kwa Tanasha ni mtu ambaye ashakuwa star, ni mtu ambaye ashakuwa na mahusiano na star, na kwa mwaka 2018 inamaanisha alijiingiza katika uhusiano na Diamond Platnumz akiwa na umri wa miaka 23, umri ambao bado ni mdogo sana kwa Diamond ukiangalia kwa sasa ana miaka zaidi ya 30 bana. Lakini hiyo sio story kubwa ambayo ningependa tuizungumzie. Story kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz katika malezi ya mtoto. Of course Diamond Platnumz kwa sasa tunaona anazidi kumsupport Tanasha kwa kile ambacho amekuwa kikifanya, kwani kuna siku katika Insta story yake aliweza kumposti yeye pamoja na mwanae na hakuandika caption yoyote, lakini swala hilo lilionyesha bongo ya kwamba wawili hawa kwa sasa wana maelewano. Lakini si hivyo tu, pia Tanasha Donna tuliona akiwa pande za 254 aliweza kudance nyimbo Diamond Platnumz Karantini na kuweza kuishare na Diamond Platnumz, kitu ambacho pia Chibu alikichukua na kutupia katika kurasa wake wa Instagram. Lakini story kubwa na sitofahamu ni katika malezi ya mtoto wao ambaye anafahamika kama Nasib Junior, mtoto ambaye amezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea. Bana, kitu cha kwanza kabisa ambacho mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond amekifanya kipindi hiki kilichoshangaza watu wengi ni kutembea kwake. Watu wengi walikuwa wanajua labda mtoto yule atachelewa sana kutembea, lakini ametembea hata kabla ya kutimiza mwaka mmoja. Ikumbuka kwamba alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, hivyo kufikia tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020 ndio siku ambayo atatimiza miaka kadhaa, lakini tayari ameshaanza kutembea. Mtoto ule ameweza kuwashangaza watu wengi, lakini vile vile siku ya juzi mama yake aliweza kuposti picha zake akiwa beach pamoja na mwanae, na dogo alionekana anakula mchanga sana, na picha hiyo mama Dangote aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na caption ya kwamba Tom Kaka. Hivyo ndivyo ambavyo mama Dangote amekuwa akimuita bana. Licha ya kwamba watu wengi walikuwa na hisi mtoto wa Tanasha amekuwa affected kutokana na kukosa malezi ya baba pamoja na mama, lakini swala hilo sio kesi kwa sasa. Tunamuona mtoto anaendelea vizuri, mtoto anaishi vizuri, yeye pamoja na wazazi wake wanakula bata na wanaishi maisha ambayo wanaishi kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz ameonekana kwamba kwa sasa anamsupport mtoto wake na huenda anatoa chochote kitu kama vile ambavyo Tanasha Donna alikuwa akilalamika katika mitandao ya kijamii. Bana, si swala la Tanasha tu, pia tumeona Zari the Boss Lady aliweza kulalamika kuhusiana na swala la malezi ya mwanae, lakini si Zari the Boss Lady tu, pia Hamisa Mobetto na alishawahi kuzungumzia swala hilo ya kwamba Diamond Platnumz hayuko active sana katika kumlea mwanae, swala ambalo of course Chibu Dangote hajaweza kulizungumzia sana, hajaweza kulijadili. Lakini kitu kikubwa ambacho pia ningependa tukijadili siku ya leo ni kama hivyo ambavyo tumezungumza mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake mpaka sasa. Diamond Platnumz anasema anataka amrudie Mungu, hataki tena masuala ya mahusiano, na hilo ndilo swala ambalo linazua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ni swala ambalo linajadiliwa sana, watu wengi wakihisi Diamond Platnumz anadanganya na hawezi akafanya hivyo. Tayari kuna kimada ambacho anacho of course, lakini mwaka 2020 ni mwaka ambao ametangaza kwamba anaenda kuoa, kitu ambacho kimepingwa sana katika mitandao ya kijamii na walio wengi, na tunaona hata photographer wake ambaye anafahamika kama Lukamba alishaoa, lakini tayari ameshaachana na mke wake. Lakini si hilo tu, pia ndugu yake ambaye anafahamika kama RJ the DJ pia kuna skendo za chini chini ya kwamba hana maelewano mazuri yeye pamoja na familia yake. Ni kwa mujibu tu wa vile ambavyo vinazungumziwa kila kukicha katika mitandao ya kijamii, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanua na kukusogezea kama hivi ambavyo wamekusogezea bana. Behind the MIC, behind.